Mpaka muda huu tunazungumza, watu waliokamatwa kwa maana ya viongozi wa chama ambao tuna taarifa rasmi mpaka sasa ni watu sita: mwenyekiti wa wilaya ya Kyela, mwenyekiti wa jimbo la Rungwe, mhazina wa jimbo la Rungwe, mwenezi wa jimbo la Rungwe pamoja na mwenyekiti wa Bazecha wa kata Igawilo pale jimbo la Uyole. Takribani hao watu nje ya wale ambao hatuna taarifa mpaka hivi sasa. Lakini jambo la kushangaza, wakati tumehamishia shughuli yetu uwanjani kama ambavyo ratiba ilikuwa inatutaka kwamba baada ya kutoka kanisani tungekuwa na shughuli ya michezo, na ndio maana unaona nimebadilisha mavazi yangu na nimevaa mavazi ya kimichezo. Taarifa tuliyoipokea ni kwamba mchungaji wa kanisa la KKKT kwa usharika wa Ndaga Lutheran, ndugu na mchungaji jina lake Anyosisia Mwakipesile pamoja na katibu wa kanisa hilo parokia ya Ndaga ndugu Claudi Pius nao wamechukuliwa na jeshi la polisi, wameenda nao, na tunaendelea kufuatilia kujua wapi waliko. Lakini kama mnavyoona tunaendelea na michezo na timu ambazo tulikuwa tumezialika zinaendelea na mpira ambapo tunakusudia baada ya hapa tutatoa zawadi, lakini vile vile polisi pia wako huku uwanjani, wapo huku uwanjani. Dhamira yao si hatujajua, lakini tunafikiri wanaendelea kutuvizia vizia na sisi tupo makini na tutaendelea kuwahabarisha Watanzania. Hatuogopi chochote, tuko tayari kwa lolote, kwa sababu tunaamini hatuvunji sheria, bali tupo kwa mujibu wa sheria. Nafikiri kwa muda huu itoshe hiyo.